Baadhi ya waliokuwa viongozi katika serikali iliyopita wameandaa shindano la mbio katika msitu wa Karura hapa Nairobi ili kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuwatunza wazee. Wakiongozwa na aliyekuwa waziri wa michezo Amina Mohamed, kiongozi wa wamesema kwamba idadi kubwa ya wazee wametelekezwa na familia zao huku wengi wakisalia kuishi maisha ya upweke katika makao ya wazee. Aidha, vijana wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuwa karibu na wakongwe ili kupata mwongozo kamili wa kijamii mbali na busara na baraka za wavyele.
The senior elders have been left behind with grandchildren and they don't have anywhere. They don't have anything to feed. And what we are trying to do is at least try and bring the awareness that we cannot ignore this part of our population.
Na wazee wengi kama mahali zile tumetoka kama Isiolo, na ni wako wazee wengi wamesahuliwa na wako hapo, na Mama Ibado inafanya kazi nzuri kuwa support na kuwafanyia kazi na kuwapatia chakula, na every mwezi wanagawia hawa kila kitu.
And as you can see, we have over 1,000 people here today. And yet we started just the other day. But the reason why people came out is because they truly believe in the mission of Mama Ibado Charity in supporting our seniors, in making sure that they live a life that they truly deserve.